What's up? It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, fellow Tom and Phil. Welcome. If you're new here, Papa, welcome. If you're new here, Mama, welcome. And feel at home. And if you've always been here, my boo, my honey, my darling, karibu sana. And don't forget to subscribe. Kama wewe ni mpya hapa, gling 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 the notification bell, don't forget about it so that you be getting my videos. And today it's all about, read here, support a Rafiki. Yeah, leo ndo ile siku ya watoto. Yeah, leo ndo tunaenda kuvisit Good Hope Children's Home, and you are going to see all the activities zenye tunaenda kukua nazo huko. And in this video, I had promised that I will do a testimony hapa. So before niwapeleke kwa hiyo video ya Support a Rafiki venye itakuwa, let me just tell you my testimony. So I've been planning Support a Rafiki for the last 3 months, if I'm not wrong, since August, yeah. So I started the campaign on, real campaign on September ama October, I cannot remember. But sasa, acha nikwambie, unaweza anza campaign mapema and then things just go the way you planned. You feel me? Yeah. So mimi things hazikuenda venye I planned. I figured out if I start the campaign mapema, then I'm going to have people contributing mapema and it is going to be easy for me. Yeah. Hey. Hey, I got the shock of my life. I got the shock of my life. So, August ikapita, hakuna kitu. Inaitwaje? September ikapita, hakuna kitu. October ndio imeingia, hakuna kitu. My friend. Oktoba ikapita wiki moja. After hiyo wiki ya moja ikipita, bado ilikuwa haijanigonga vizuri. But I found a lady alikuwa anaitwa Lucy. Lucy akaniambia, "Mami, I told you wewe Support a Rafiki ikianza this year uniambie hii Children's Home visit. Kwa last year pia tulienda Good Hope Children's Home." So nikamwambia nitamwambia, lakini nikasahau. So Lucy called me, alini text, ako Dubai. Alini text akaniambia, "Mami, nilikwambia unikumbushe ukajisahau." Nikamwambia Lucy, "I'm sorry, mambo ni mengi." So Lucy sent her contribution. Haya, si nikaendelea kupost kupost kupost. Sasa kufika tarehe 11. Tarehe 11 was on a Monday. Tarehe 11 asubuhi like 6. Like 6. Unaona 6. So niliamka nikaenda kwa bathroom na hiyo 6 nikaenda kwa bathroom nikarudi ili nijieke at least niamke kama saa moja nijiprepare niende job by saa 2. Kulala. Nikaota tu. Trust you me, I had a dream about the last Support a Rafiki. I was playing with children. I was wearing the same clothes as last year. We were playing, we were having fun and all that. Nikashtuka. Kushtuka sasa reality ikanigonga, my friend. Reality imenigonga. It's 11th. By 20th, I'm supposed to have a Support a Rafiki function. And by this time, the only thing ambayo nimepata ni watu kuniambia, "Mami, I'll be coming." Nikiangalia list yangu ya watu I'll be coming, it's more than 15 people wenye they are coming. More than 20 people wenye they are coming. But Support a Rafiki account niko na only 1,000. 1,000 ndio ilikuwa kwa Support a Rafiki. I cannot lie to you. Reality ilinigonga that morning. Nikachange abruptly by 6:30 usingizi ikaisha and I was like, God, what am I going to do? Support a Rafiki iko na 1,000. Mimi kwa M-Pesa yangu niko na 1200 mbele nyuma. I only have 9 days to 20th. Hapo ndo niliamka tu, everyone ndani ya nyumba nilikuwa nimemkasirikia. Nikiulizwa mami nini? Nimeamka nimechukua diary yangu na sasa hiyo siku ndo nilianza kupanga budget. By the way, nilikuwa sina budget. I was just there living my life nikijua people will come through for me. So reality kanigonga. I took my diary, nikachukua diary yangu nikaanza kupiga budget. Kupiga budget hamna hamna, so nikakuwa napiga budget ya last year venye kulienda. Last year hamna hamna, because I had people who donated food, I did not go more than 40,000. If I'm not wrong, I did not go more than 40,000 because I had people who donated food, and that one ilipunguza cost on my side. So mimi nili provide food. Yeah, me and my team, we provided the food, sijui beverages pia. I got a sponsor, mtu akaniletea maji, mwingine akaniletea soda. It was just so simple last year. This year I have no team.
Niko peke yangu. Mimi ndo Support a Rafiki. Mimi ndo mami, mimi ndo nitafute mtu wa kupika, mimi ndo donation, mimi ndo nini, alalalala. Nikipiga bajeti yangu tu hivi ya donation na food ilikuwa imegonga 50,000. Donation, food, beverages, alafu na bado nilikuwa hapo sijaweka t-shirts by the way, iligonga 50,000. Kwa sasa nilikuwa napiga pia hesabu ya last year venye kulienda. So nikapigia huyu mama anaitwa Mama G. G for General. Huyu mama waga anapika food. Nikampigia, mama, habari yako? Last year tulifanya aje? Akaniambia, mom, tulicount 50 people. Tulicount 50 people na ulinipatia budget ya 20,000. Nikamwambia, okay. Nilikupatia 20,000 mom, lakini sikumwambia sina hata shilingi. Nikamwambia tu ije. Nikamwambia tu aje, mom. By jioni nitakutumia deposit ya 10,000. Jioni ama kesho asubuhi nitakutumia deposit ya 10,000. Count me in hiyo siku unanifanyia job. Hapo niko tu na 2,400. Pesa yangu 2,200, 1,200 kwa my M-Pesa, 1,000 kwa Support a Rafiki. Na napiga budget nitapatia mtu 10,000 jioni. Aje. Nikakata tu hiyo simu. Hiyo siku nakumbuka nilichelewa kwenda job. Nilikaa tu hapa. Mbabangu alienda job akaniacha tu hapa najifikiria venye napiga budget ya 50,000 na sina hata shilingi. So after yeye kwenda nilikaa tu kwa hii kiti. Nikasema, Mungu, mimi sikuombi. Me, I want to talk to you. I want to talk to you, Heavenly Father. Hii kiherehere ambayo nimejiwekea naenda kwa children's home, between you, mimi na wewe unajua hii mwaka imekuwa ngumu kwangu. Mimi na wewe we all know that. Sasa baba, wewe cheza kama wewe. Baba, tenda. Venye umekuwa ukitenda Mungu wangu, wewe tenda, jionyeshe. And trust you me, from Monday to Friday last week, I fasted for half a day every day. Not every day. There was a day I did not fast. Thursday. Thursday I didn't fast. Yeah. Thursday I didn't fast. I had job huko Mtwapa, so siku fast. Nikaambia baba, nafungia hii children's home. Baba, I have nothing. Lakini Mungu wewe tembea. Baba wewe tembea. Unaniona venye niko, ni mimi tu. Mimi mami, sina team, sina anything, and I'm supposed to put things online the way I'm supposed to put things online. Sasa wewe baba anza kutembea. So I fasted that day. That was on a Monday. Trust you me, by jioni kufika nilikuwa nimetumia huyo mama 10K. Nilikuwa nimetumia huyo mama 10K. 10K yake ya kupika chakula. Na ujue this time watu wamezidi, si kama wale wa last time. Nikarudi tena kwa draft book, nikapiga draft yangu. Nikapiga draft yangu amna amna, ikaja ikagonga 55. Nikasema Mungu ni sawa, hakuna shida. Sasa kufika Tuesday, kufika Wednesday, watu wenye walikuwa wanasema wanakuja wamezidi kukuja, ni wengi. I have a list of almost 20 people, even more than, and everyone is promising to come, but hakuna donation inaingia. Do you feel me? Between hiyo Monday na Wednesday, I had only gotten 2 donations from a lady called Luvono na lady mwingine mwenye, I cannot forget this lady by the way. Huyu lady alikuwa ananitumia 100 bob like almost every day. I cannot count. Anaitwa Eunice. I cannot count alinitumia 100 bob mara ngapi, but it was almost every day huyu lady alikuwa. Eunice mali huko wewe ubarikiwe. Wewe ni mso. Luvono mali huko wewe ubarikiwe. So at that time my M-Pesa ya Support a Rafiki had like 1800 hivi. Yeah. Na mimi huku nimeshamaliza kulipana, nikidhani nimeshamaliza kulipana mama wa chakula, kumbe bado. People wanazidi kuingia. I'm like, Mungu, hawa watu nitawalisha nini? Hakuna donations zinaingia. I'm supposed to donate food. I'm supposed to also donate, make people eat. Maana there is no way unaweza leta watu kwa function uwaambie sasa hii chakula ni ya watoto wa children's home peke yake, nyinyi mjipange. From asubuhi mpaka 6, mtu wangu. What kind of an event is that? Nikasema, Lord, I really don't know what is going to happen, but wewe take the wheel. Take the wheel. Maana by Wednesday watu wamezidi kuja. So what I did, alafu by hiyo Wednesday tena nikapata disappointing news. There was a person mwenye alikuwa amenipromise atanitengenezea hizi t-shirt. Jesus. Kufika hiyo siku ashiki simu. Alafu sasa jioni akaniambia, I'm really tight. Sijui amefanyika, sijui aliniambia nini, I cannot really remember, but popote ulipo baba, let the God akuonekanie, mambo yako yaende vizuri. Nikasema sasa mimi huyu mtu ana nini, nimeshamwambia nitengenezee t-shirt. How is this going to happen? How is this going to happen? Haya, Sasa hiyo siku ikapita hivyo, nikanyamaza, ikapita hivyo. The next day mimi naona watu wanazidi kuja. I had to go back on my draft book. Hiyo unajua napiga tu budget ya chakula peke yake na donation. Sijapiga budget sijui ya beverages, sijui nini na nini. Sasa hiyo the next day, Thursday, Friday asubuhi ndio sasa nikapiga hii budget. Hii hapa, let me show you. Budget ikaingia 66,000. That was food, donation, beverages plus na hizi t-shirts. Hizi t-shirts. Budget ikaingia 66,000. And hapo ujue nimelipa tu food 20,000. Bado niongezee 6,000 ya food ya kupikwa. Sina donation, sina beverages, sina anything. Nikapigia msee wa t-shirt. Msee wa t-shirt akanipatia budget yake, tukaelewana. Kuelewana kufika on Saturday, msee wa t-shirt pia naye akabadilisha, akasema oh, anataka kubadilisha design. Mimi sitaki design ibadilike, mimi nataka design ibaki hivyo hivyo. Nitaonyesha design, the original design hapo juu. Akaniambia oh mami, design sijui nini na nini. Mimi nikamwambia okay sawa, kama huwezi let me tafuta mtu mwingine. Kutafuta huyu mtu mwingine ananiambia t-shirt moja 850. Yesu wangu. Hapo ndo nilisikia nikambe naweza kuwa wazimu sasa. 850 natoa wapi? At this point 850 natoa wapi? You people, are you serious? 850 natoa wapi? But I really thank God Wakimi came through. Wakimi came through, nikamwambia angalia hizi t-shirts zinaenda Children's Home na mimi sina sponsor. Fanya hivi nipunguzie tu. I need like 40 pieces of t-shirt na hapa nilipo siwezi kuambia hata niko na budget yako. I did not have any budget, but right now venye nimeambia watu kuna t-shirt, I really need to have t-shirts. Maana the person, the donor who was going to donate hiyo pesa ya t-shirt amesema kuna dharura imetokea and I cannot do nothing. Nikamwambia Wakimi, if you can make it 500 each t-shirt, mimi nitang'ang'ana nikulipe. And Wakimi came through. Wherever you are, Wakimi, be blessed so much, be blessed so much. And he came through and he made us this t-shirt. So one t-shirt was 500 and he made 40 pieces. Hiyo nayo, by jana, I had already cleared it. So speaking hapa mahali niko, everything is cleared. Support a Rafiki, I have 4,000 shillings, 4,600 shillings. Hiyo ndio naenda kulipia transport yenye italeta food leo na other hizi vitu ndogo ndogo kama sabuni ya kufanya usafi, ufagio, nini na nini. Thank you so much, I really appreciate it. Na mimi naambia God yuko. Kuna Mungu. That's my testimony. That's my testimony. That's the testimony I wanted you people to hear from me. Kuna Mungu hapa nje, just pray to him. He answers. Trust you me, that man huko juu anajibu maombi. Usimchukulie hivi hivi, anajibu maombi. I've seen God within 9 days. 9 days I've seen God ametenda wonders. I told God in October I was dedicating my work to give back to the community. I was dedicating my job, ile pesa yote ambayo itaingia, I was going to give back to my community. Why are you going to shame me right now? Mungu wako usinishame. Lord, please don't shame me. And he never shamed me. Amenionekania. Each dime yenye iliingia kwa my M-Pesa, it went straight to where it was supposed to go. So mimi October yangu I dedicated to the children's home, and it has been a wonderful October. And hapa nilipo, I'm just having tears of joy. It's just that sitaki kuharibu hii siku. I really want to go to be there, be happy and see everyone happy. And if you're not coming, umekosa sana. But wale ambao wanakuja, karibuni sana. Thank you so much, and that is my testimony. Believe you me, Mungu ako huku juu anasikiza. Anasikia, ukiomba anasikia. You just trust him. Trust him and pray, believing. Ile faith kidogo hivi itatenda. Sawa sawa, my guys, I'm so happy and I'm so humbled and I'm so happy that you're coming to support me, those who supported me and everyone who has been there for me. Thank you so much. I really appreciate you. I really appreciate you sharing. I appreciate you watching the Support a Rafiki. I appreciate you sending something. I appreciate you said that you just told me, Mommy, don't give up. Hold on. That I appreciate so much. It gave me hope for tomorrow. Which tomorrow, my tomorrow is today. I'm going to Good Hope Children's Home because of you people. Asanteni sana kwa support yenu. Na washukuru sana, sana, sana. And I really thank my God. He has been there for me. Hajaniaibisha. And he will never let me down. So today ndo sisi hao tunaenda Support a Rafiki.
So what I can tell you guys, I've done everything. I've bought food donation, nimeprint t-shirts, I've done everything that was supposed to be. There'll be food, there'll be beverages. So if you're out there na bado hujakuja, wewe ndo unatuacha nyuma. It is wewe ndo tunakungojea. So you're all welcome to support Rafiki, and that is my testimony. And I'm gonna carry it every day of my life. So before tuende support Rafiki, mimi nataka nikuonyeshe outfit yangu. You know the drill. I have to show you my outfit. So hey yo, here is my outfit. I have this gorgeous Support Rafiki. Imeandikwa hapa mbele imeandikwa Support Rafiki, huku nyuma imeandikwa support ni mimi na wewe. Ah, Rafiki, sorry. Rafiki ni mimi na wewe, alafu it has my logo and then the strength of a woman. Yeah, that's me, Mummie Francie. And then I have a tight and some it's nice one, just some sketches. Yeah, arthropodic shoes. Here, the pink arthropodic shoes. I wear this because of my right leg. Yeah, so because I'm going to have so many activities, my right leg in Lipata accident and it had issues. So arthropodic shoes are best for me. And another thing, I'm wearing this cap and I added a little bit of extension, but my hair is very bad. Hii kofia mtu akisema ananifanya hivi ama mtu afanye hivi extension, nitapigana naye. Because whatever is inside here, achaneni nayo. And here are our, you cannot see all of them, mtaziona huko. Here are our donations. So let's go be with Good Hope Children's Home. Amua sasa ndo unataka kufanya facial.
Si nitafanya after.
Mambo za masiku, mambo.
Hata mimi naona. Ameniambia niko vizuri. Support a Rafiki, lazima tujitengeneze.
Msichana, watu wanaenda kusaidia watoto, umeamua kurembeka.
Si ndio, lazima waone ukifanya bidii utapata pesa ya kujirembesha.
Nani hajapata peremende? Watoto wangu we. Hii hamna sauti, alafu mwataka peremende zangu. Yeah. Peremende zangu. Watoto wangu we.
Yeah.
Oh, kumbe sauti ziko. Ah, hizi peremende nimewapa za kuwachangamsha. Wenye watachangamka kuna chocolate. Kuna chocolate. Wenye watachangamka haraka. Ah, wamama. Wamama mpatie ufagio mfagie. Eti wamama je? Wamama mfanye kazi. Haya.